Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu nyota ya watu wenye huruma na upole zaidi duniani, na ninakuletea elimu uweze kufahamu wenye roho za uchamungu zaidi duniani. Ni watu gani ambao ni wapole, wenye huruma na ni watu wacha Mungu zaidi duniani? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Huyu ni mtu anayeanzia na herufi L, na mara nyingi mtu huyu maradhi yake yanatokana hasa na pale anapokuwa anaumizwa kinafsi, na mara nyingi anakuwa ni mtu mwenye maumivu makali sana, hasa anapokuwa anaangushwa na watu ambao aliwategemea au mtu aliyempatia msaada akaja kugeuka na kuwa adui yake, au mtu akamjibu vibaya. Hiki kitu kinakuwa kinamuumiza sana. Ni mtu ambaye mara nyingi akiumizwa, hasa katika mahusiano ya kimapenzi na mtu anayempenda, mara nyingi huwa anakosa hamu ya kula, na kila anapokuwa anajilazimisha kula chakula huwa anahisi kama katika koo lake hapa chakula hakipiti, kunakuwa kama kuna kizuizi. Kitu kama hiki kinampelekea ashindwe kula, na mara nyingi kinampelekea kupata maradhi ya tumbo kuwaka moto na tumbo kuleta hali ya kujaa gesi, na maanisha vidonda vya tumbo. Na pia mtu huyu anapokuwa na msongo wa mawazo zaidi na zaidi, kuna wakati anatamani atafute hata kilevi cha aina ya pombe anywe, ili mradi tu yale maumivu yanayoitesa nafsi yake asiyasikilizie kwa undani. Na kuna wakati mwingine anatamani apate hata mtu amshauri kisaikolojia ili aweze kuwa sawa. Na mtu huyu pia mara nyingi anasumbuka sana na maradhi ya allergy, hasa anapokuwa anatumia samaki. Wanakuwepo wanamletea maradhi ya allergy, kutokwa na vipele na kuharibika kwa ngozi yake. Na mtu huyu pia katika nyakati za baridi huwa anapata hali fulani hivi ya uvimbe katika mguu, aidha katika viganja vyake vya mguu. Ni mtu ambaye anapenda maisha ya amani zaidi. Ni mtu ambaye anaipenda jamii iliyomzunguka, kuishi nao kwa amani zaidi, na ni mtu mwenye kuipenda familia, hapendi maisha ya ubinafsi. Kwa mfano, akiwa anasumbuka na maradhi yenye uwiano sawa na jirani yake, mara nyingi anaamini ya kwamba mtu wake wa karibu, yule jirani, ndiye anaumwa zaidi, hata kama maradhi ya jirani yake na maradhi aliyokuwa nayo yeye yanakuwa yana uwiano wenye usawa.
Mara nyingi mtu huyu yuko radhi fedha yake ambayo alihifadhi kwa muda mrefu au fedha ambayo inahitajika apatiwe tiba, apate uponyaji, yuko radhi yeye asipate tiba, asitibiwe, akaitoa ile fedha akampatia jirani yake ili aweze kupata tiba na yeye abaki na maradhi. Mtu huyu ni mtu mwenye huruma sana. Mara nyingi hafurahishwi kuona mtu anadhalilishwa au mtu anadhalilika na maisha ya dhiki au na maisha ya ufukara. Kama yeye kile kitu ambacho kinamfanya mtu adhalilike anaamini kipo ndani ya uwezo wake, basi yuko tayari kujitoa muhanga kwa ajili ya kusaidia yule mtu asidhalilike. Na pia ni mtu mcha Mungu, ni mtu mwenye hofu ya Mungu, na ni mtu ambaye mara nyingi ni mwenye kujitoa sana katika maisha ya watu wengine, na maanisha maisha ya watu baki, kuliko hata anavyothamini maisha yake. Ni mtu mwenye imani na takwa ya kumwamini Mola wetu mlezi. Ni mtu mpole, ni mtu mkarimu na ni mtu mtiifu. Watu hawa mara nyingi sifa zao wakifanya kazi za udaktari au wakifanya kazi za kuhudumia jamii au kuuguza wagonjwa, basi wagonjwa mara nyingi wanakuwa wanapata uponyaji kupitia mikono yao. Ni watu ambao wenye maneno ya faraja kuwafariji wagonjwa, hawana maneno ya kuwakatisha tamaa wagonjwa, na ni watu ambao pia wenye imani za kiroho, aidha kumfanyia mtu dua, kumfanyia mtu maombi kwa ajili ya kwenda kufanikiwa jambo analolihitaji mhusika. Na pia ni watu wenye walimu kichwani, na maanisha maruhani. Ni watu wenye majini wakubwa, majini wa mali, majini wa utajiri. Na maanisha ni watu ambao wanakuwa na masultani, na wanapokuwa wanaumizwa katika mapenzi kwa mpenzi aliyemwamini, mara nyingi anakuwa ni mtu mwenye kutokwa machozi na ni mtu mwenye kukata tamaa. Na mara nyingi mtu huyu anapenda kuishi maisha makubwa, maisha ya kifahari, na ni mtu ambaye pia ni mtu mwenye kujitoa zaidi, hasa kwa watu wenye shida mbalimbali. Sio mtu mchoyo kama anacho. Anapenda sana kutembelea fukwe za bahari kwa ajili ya kutafakari na kuwaza zaidi juu ya maisha yake ya baadaye. Ni mtu ambaye anapenda sana kusikiliza muziki, anapenda sana pia kuangalia movie, na maanisha filamu na tamthilia mbalimbali. Na ni mtu ambaye anapenda kusoma vitabu na kujifunza vitu ambavyo havifahamu katika maisha yake. Kama unasumbuka na changamoto mbalimbali, unahitaji dawa za mivuto, kama unavyoiona hapa Daktari Mussa, hii ni ofisi yangu, ina kila aina za dawa mbalimbali. Kuna dawa za mvuto wa biashara na kuna dawa za mivuto ya mapenzi ya kumfanya mke au mume akupende zaidi na akutii. Nina dawa za kufanya upandishwe cheo Nipo na dawa za maradhi mbalimbali. Kama unahitaji pete za bahati, pete za mvuto zenye kuendana na falme ya nyota yako, na pia kama unahitaji pete za majini, pete zenye kuvuta mali na utajiri, pete za kufanya upendwe kila kona dunia utakayopita kupitia kile unachokifanya, na pia kama unahitaji kuwa mtu mwenye elimu, ujiongezee maarifa, ujifunze elimu mbalimbali za kumiliki viumbe, na maanisha majini wa mali, majini wa utajiri, umiliki mamilioni ya fedha kama unavyoona hapa Daktari Mussa anavyomiliki mamilioni ya fedha. Kama unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha, ukajenge nyumba kama hauna nyumba, na kama unahitaji kumiliki fedha ukanunue gari kama una ndoto ya kumiliki gari. Wewe ni kijana, ukipita mtaani watu waseme ya kijana kapita, au mbaba kapita, au mdada kapita.
Dr. Mussa, Daktari. Dr. Mussa, Daktari. Dr.
Je, unahitaji kuwa mtu wa mafanikio, uondokane na maisha ya dhiki, umiliki mamilioni ya fedha? Kwa tiba pamoja na dua, ukiwa nje ya nchi, usisite kuwasiliana na mimi Dr. Mussa kupitia namba alama ya jumlisha 255784120592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.